بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikutana tena katika kipindi chetu hichi tukinasihiana na kuelimishana baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na dini yetu. Mimi inshallah katika maudhui yangu ya sasa hivi ambayo nimekusudia kuzungumza na nyinyi ndugu zangu Waislamu ni kuwaeleza limadha ikhtarna almanhaj as-salaf, kwa nini tumeichagua njia ya wema waliotangulia. Limadha ikhtarna almanhaj as-salafi, kwa nini tumeichagua njia ya wema waliotangulia? Kwa nini tumechagua njia hii? Na kwa nini tunailingania njia hii? Na kwa nini tunapambana watu wote waitakidi itikadi hiyo, itikadi waliokuwa nayo wema waliotangulia katika hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aimmatul huda katika qurunu thalathati alula, katika zile karne tatu bora ambao wanaitwa katika sheria as-salafu salih, wema waliotangulia. Kwa nini tunalazimisha umma Waislamu wote tushikamane na njia hiyo? Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu zifuatazo zinazotufanya sisi kushikamana na kuilingania njia hii na kuhimiza Waislamu washikamane na njia hiyo ni sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kwamba almanhaju salafi, ile njia waliokuwa nayo wema waliotangulia, ndiyo Uislamu aliyouacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio Uislamu sahihi ambao ulikuwepo kabla ya mifarakano. Manhaju salafi ndio Uislamu uliokuwepo kabla ya mifarakano, yani njia. Manhaju salafi ni Kiarabu, kwa Kiswahili njia ya wema waliotangulia, njia waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ule Uislamu ambao ulikuwa kabla ya mifarakano, kabla ya umma kugawanyika, na ndiyo Uislamu uliokamilika, ulioridhiwa, na ndiyo neema iliyotimizwa. Na kwa haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Angalia kwa makini ndugu yangu Muislamu alfadhi za aya hizi, na kwa wale wenye kuone katika lugha ya Kiarabu wanaelewa zaidi insha Allah matamko yaliyotumika kwenye aya hii. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, Leo nimekutimizieni dini yenu. Angalieni dhamairi zilizotumika kwenye aya hii. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu alaykum ni'mati, neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Uislamu upi? Na hawa waliotimiziwa ni kina nani? Kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum, kwenu nyinyi. Kuna watu walikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aya hii inashuka. Ni kina nani hao? Umeelewana? Ni jambo la muhimu sana. Ingefaa Allah kusema al-yawma akmaltu lahum dinahum au al-yawma akmaltu dinal muslimin, ingefaa kusema hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo Rabbul Alamin, amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya hii iliteremka siku ya Aljumaa katika mwaka wa 10 katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye viwanja vya Arafa, mbele yake kuna maelfu ya masahaba. Allah akateremsha aya hii, na wa mwanzo wanaoingia katika khitabu zilizotumika hapa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa mbele pale wakati aya hii inashuka. Kwa sababu aya hii inashuka walikuwa kuna watu wako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah akasema leo nimekukamilishieni dini yenu, kina nani? Nyinyi, antum, na nimetimiza neema zangu juu yenu, kina nani? Antum, nyinyi. Sasa ukirudi kwenye vitabu vya tafsiri wanakuambia hapa waliokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa katika hajjatul wadaa wakati aya hii inashuka ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake ule Uislamu aliouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake ndio Uislamu uliotimia, uliokamilika, ulioridhiwa, ndio Uislamu uliokamilika na ndiyo neema iliyotimia na ndiyo Uislamu ulioridhiwa, ule waliokuwa nao wale wakati aya hii inashuka. Nafikiri tumeelewana. Ukitaka ufuate Uislamu hasa, kwa sababu sasa hivi mambo yamevurugika, mambo yamevurugika na kila mtu anaita kwake, kila mtu anaita kwake. Sasa cha kukusaidia Muislamu ni kutafuta ule Uislamu aliyouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyowaachia hawa waliotajwa kwenye aya hii. Katika dhamiri hizi za khitab hazijatumika dhamiri za ghaib, zimetumika dhamiri za mukhatabun. Alyawma akmaltu lakum dinakum, intabihu adhamai Allah alizozitumia kwenye aya hii. Kwa hiyo Waislamu ni wajibu kwetu sisi kushikamana na Uislamu huu. Ukiona kwenye Qur'ani Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi ambao mmeamini ingieni katika Uislamu jumla jumla wote. Uislamu upi? Ndio swali muhimu sana. Uislamu upi? Uislamu aliouacha Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliowaachia masahaba wake. Huo ndio Uislamu sahihi, na hiyo ndiyo njia ya wema waliotangulia. Wema waliotangulia wa kwanza ni hao. Kwa hiyo tunahimizana na kuamrishana na kushajishana na kukumbushana Uislamu, ni lazima tushikamane na Uislamu huu. Aya hii ni aya ya 5 katika Suratul Maida, ni sehemu katika aya ya 5 katika Suratul Maida, na kila Muislamu anaijua aya hii. Kwa hiyo hii ni katika dalili na sababu ya mwanzo ya kutufanya sisi Waislamu inatakikana tuichague almanhaju salaf, njia ya wema waliotangulia, njia waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima, kwa sababu ndio Uislamu ulioridhiwa na Allah, uliokamilika, na ndio neema iliyotimizwa, ndio neema iliyotimizwa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa nini sisi tunalingania na tumeichagua manhaji hiyo as-salafia, manhaji ya wema waliotangulia? Sababu ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'an, Tufuate imani yao, tuamini kama wao. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'ani tuamini kama wao. Uislamu unaotakikana uwe nao wewe ni ule Uislamu kama aliyokuwa nao Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Uislamu aliyokuwa nao Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Uislamu aliyokuwa nao Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Uislamu aliyokuwa nao Ali bin Abi Talib na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu inatakikana tushikamane nao, na ni Allah ametuamrisha tushikamane nao. Sisi wote tunasoma suratul Fatiha, na tukifika pale tunasema ihdina siratal mustaqim, ndio tunakuomba tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Tunamuomba Allah kila siku kwenye swala yetu tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, ghairil maghdubi alayhim, isipokuwa isiyokuwa ya wale waliokasirikiwa juu yao, wala dhalina, wala waliopotea. Almaghdubi alladhina an'ama Allahu alayhim, wale ambao Allah amewaneemesha ni manabii wa Allah. Allah ameelezea kwenye sura An-Nisa, waman yuti Allaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah anasema wale wenye kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Kina nani? Annabiyun. Na sisi umma wetu, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndikana njia iliyonyoka ni ile njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasiddiqun, na masiddiq, siddiqi wa kwanza wa umma huu nani? Abu Bakar Siddiq, kwa ijmaa ya umma huyu ni Siddiq radhiallahu anhu, anaingia hapa wa kwanza na wengineo wanafuata. Na washuhada, na mashuhada, katika mashuhada wa umma huu Umar ameuliwa shahidi, na Uthman bin Affan ameuliwa shahidi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Mtume sallam alipopanda katika Jabal Uhud, mlima ukatikisika, Mtume sallam akawaambia uthbut ya Uhud, tulia ya Uhud, fa inna ma alayka nabiyullah, juu yako yuko nabii wa Allah wa Siddiq. Alipanda Mtume sallama, Abu Bakar Siddiq na Umar na Uthman kwenye mlima wa Uhud, mlima mkubwa ukatikisika kwa hofu, wamepanda watu wazito kwenye mlima. Mtume akawaambia mlima, tulia wewe mlima, uthbut ya Uhud fa inna ma alayka nabiyullah, juu yako yuko nabii wa Allah, wa Siddiq, na juu yako yuko Siddiq, wa shahidani, na mashahidi wawili wako. Kina nani? Mashahidi wawili wako hapa wamepanda. Na wakati huo Abu Umar yuko hai hajauliwa, na Uthman yuko, na hii ilikuwa ni dalili kwamba hawa watauliwa hawa. Mtume sallam aliwabashiri hawa watauliwa. Miongoni mwa hadithi zilizotabiri kuuliwa kwao ni hii, na ni kweli wakaja kuuliwa baada ya Mtume sallam kufa. Kwa hiyo hawa ni masiddiq, hawa ni mashuhada hawa. Wao sema washuhada wasalihin, na wema wanaoingia wa kwanza katika wema ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila siku tukimuomba Allah tuongoze njia iliyonyoka, maana yake Allah tunakuomba tuongoze njia iliyonyoka ya wale uliowaneemesha juu yao, manabii, masidiki, wanaingia Abu Siddiq anaingia Abu Bakar wa kwanza, mashahidi wanaingia Uthman, Umar, Uthman, Ali bin Abi Talib pia aliuliwa shahidi, aliuliwa akiwa anaenda kusali alfajiri msikitini radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hii ndio njia iliyonyoka. Na pia aliulizwa al-Imam Abu al-Ali, ametaja al-Imam Tabari katika tafsiri yake akitafsiri ihdina as-sirata al-mustaqim, al-Imam Tabari akataja athar ya Hamza ibn al-Mughira radhiyallahu rahimahullah ta'ala, anasema nilimwendea Abu al-Ali nikamuuliza ni nini maana siratul mustaqim. Abu al-Ali radhiyallahu anhu rahimahullah ta'ala akasema huwa rasulullah, njia iliyonyoka ni ile ya mtume wa Allah, wa sahibahu, na wale masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar. Huyo ni tabi'i, huyo mwanafunzi wa masahaba.
Akitafsiri ihdina sirata, hii sirata almustaqim ni ipi? Kila siku tunamuomba Allah, ni ipi hiyo? Ni njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia aliyokuwa nayo masahaba wake. Wa kwanza ni Abubakar na Umar. Kwa hiyo ukiona Muislamu yoyote anakulingania kwenye Uislamu, shekhe yoyote kasimama mimbar alafu anakulingania kwenye Uislamu ambao sio wa watu hawa, Uislamu aliokuwa nao Abubakar, Mtume sallama, Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo katika masahaba, anakupotosha, anakuangamiza. Umeelewana Uislamu? Anakupotosha. Ndikana Uislamu tulinganiane Uislamu uliokuwa nao hawa, kwa sababu ndio Uislamu alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hakukuwa na farka katika wakati yao, walishikamana na Uislamu sahihi. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'ani kufuata, kuamini kama wao. Na pia aliwaamrisha Mayahudi maneno hayo. Mayahudi wamekasirikiwa na Allah kwa sababu wana elimu. Pia waliamrishwa na mushrikun, pia waliamrishwa kuweni na imani kama ya hawa masahaba. Na sisi leo tunaambiana Waislamu tushikamane na Uislamu na imani waliokuwa nayo hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusijibu kama walivyojibu Mayahudi na washirikina. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, Allah anatuambia kwenye Qur'ani, wa idha qila lahum, na pindi walipoambiwa wao, aminu kama amana an-nas, aminini kama walivyoamini watu. Watu kina nani? Nenda kwenye tafsiri za Ahlul Ilm, nenda kwenye tafsiri ya Jalalain, tafsiri nyepesi kabisa, sio yenyewe tu, bali mufassiruna wote wametafsiri. Annas wakasema hum ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliambiwa aminini kama walivyoamini hawa watu. Wakajibuje Mayahudi? Qalu anu'minu kama amana as-sufaha, wakawaita masahaba ni wapumbavu. Tuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu. Allahu musta'an. Masahaba wa Muhammad wakaitwa wapumbavu. Allah hakukaa kimya, Allah akawatetea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema ala innahum humus sufaha, wao ndio wapumbavu, walakin la ya'lamun, hawajui. Mwenye kukhalifu Uislamu waliokuwa nayo hawa, mtu huyo ni mpumbavu. Lakini masahaba wa Mtume sallam si wapumbavu kama walivyosema ushirikoni na kama walivyosema ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Walipoambiwa aminini kama hao, wakasema tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Allah akasema masahaba si wapumbavu. Hao wenye kuwaona masahaba ni wapumbavu, wao ni wapumbavu. Kwenye Qur'ani, Suratul Baqara, aya za mwanzo, peji ya mwanzo kabisa, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Na pia kwenye sura hiyo hiyo Baqara, Allah anatuambia kwenye Qur'ani, fa in amanu, ikiwa wataamini kina nani? Sisi Mayahudi, Manasara, washirikina, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale mlioamini nyinyi, wakiamini kama nyinyi. Kina nani hapa? Antum amantum bihi, kina nani wazungumzishwa? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turejee kwenye tafsiri za Qur'an. Allah anasema fa in amanu, ikiwa wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale mlioamini nyinyi, faqadi tadau, watakuwa wameongoka. Wa in tawalla, wakikengeuka, fa innama hum fi shiqaq, basi wao wako kwenye kupinga tu, wanapinga lakini wanajua kabisa hawajafuata haki. Fasayakfikahumullahu, Allah atakutosheleza na wao, wa huwa as-sami'ul alim, na yeye ni msikivu na mwenye ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah anatuamrisha tuamini kama kina nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusijibu kama walivyojibu hawa washirikina, walivyojibu Mayahudi wakawaita masahaba wapumbavu. Tusijibu hivyo, tekana tujibu sami'na wa ata'na, tutaamini kama wao ya Rabb. Tekana tujibu majibu wao, tena tujibu kwa vitendo. Tekana uulize Uislamu aliokuwa nao Abubakar ni upi? Huu ndio Uislamu aliokuwa nao Abubakar huu, au huu ndio Uislamu aliokuwa nao Umar ni upi?
Kuanzia kwenye swala yako. Je, hii swala ndio ya Mtume sallama? Ni swala aliyoswala Abubakari hii? Maka Abubakari aliswalisha masahaba wenzie mbele ya Mtume sallam. Aliruhusiwa na Mtume waswalishe watu, si ndio? Aliruhusiwa na Mtume sallam. Kuendekana na sisi tuangalie walivyofanya wao, na sisi tuige Waislamu, kuwaiga kina nani hao tuliotangulia kuwataja. Kwa hiyo sababu miongoni mwa sababu za sisi kushikamana na njia ya hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri ya Allah kwenye Qur'an. Tumeamrishwa na Allah tushikamane na njia yao. Ni Allah ametuamrisha kushikamana na njia yao, sio ombi, sio ombi, bali ukiangalia kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea malipo na adhabu. Allah amewaahidi adhabu wenye kukhalifu njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe Uislamu wako, Uislamu aliokuwa nao masahaba uko hivi, wewe Uislamu wako unakatiza barabara hii. Kuna adhabu, kuna adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio inaishia bali mmeamrishwa afu khalas, la, kuna adhabu kwa wenye kukhalifu Uislamu aliokuwa nao Mtume sallallahu na masahaba wake. Allah anasema kwenye Qur'ani katika suratu Nisa, wa man yushaqiqir rasul, na yule mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, haki imekufikia sasa ukamkhalifu mtume. Alafu Allah anasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Kina nani? Waumini gani wanakusudiwa? Je, ni waumini wa Kishia au ni waumini wa Kiibadhi? Ni waumini gani wanakusudiwa? Ukisoma kwenye vitabu vya tafsiri za wanachuoni wanakuambia ni ar-ra'il al-awwal, ile safu ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waumini wanaokusudiwa hapo. Kisha mtu akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi matawalla, tutamuelekeza ukoo na kuelekea yeye, wa nuslihi jahannam, na tutamtupa jahannam. Angalieni madhara sasa. Tumeamrishwa na ukikhalifu kuna adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Utakuwa umeukhalifu Uislamu sahihi, umeachana na Uislamu aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasaat masira, na huko ni mashukio mabaya sana. Jahannam ni mashukio mabaya. Alafu katika sura Tauba Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea hawa waumini kina nani? Hawa waumini Allah akawaelezea kwenye suratu At-Tauba aya 100. Allah anasema wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirin. Muhajirina ni wale masahaba waliohama Makka kwenda Madina. Wale al-asharatu mubasharuna bil janna wote wanaingia hapo, na wengineo wanaingia hapo. Minal muhajirin wal ansar, na maansari ni wale masahaba waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Wal ansar ni wale masahaba waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ndo anaitwa al ansar. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata wao kwa wema. Hapo sasa tunaingia na sisi ikiwa tutawafuata wao, na tukiwakhalifu tunaingia kwenye aya suratu An-Nisa, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin. Tukifuata njia yao tunaingia kwenye aya hii, walladhina tabauhum, na wale waliofuata wao biihsanin, kwa wema. Allah anasemaje? Radhiyallahu anhu, Allah amewaridhia wao, waradu anhu, na wao wamemridhia Allah, wa a'adda lahum jannatin, na Allah amewaahidi amewaandalia wao pepo. Wa a'adda lahum jannatin, na Allah amewaandalia pepo, tajri, inayopita, tahtaha al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha abada, watadumu humo milele. Dhalika al-fawzu al-azim, huko ndiko kufaulu kubwa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwa nini unafuata njia ya wema waliotangulia, unamwambia Allah ametuamrisha tufuate njia ya wale. Na ni njia ipi utaifuata ikiwa utakhalifu njia ya masahaba? Njia ipi utaifuata Muislamu? Makundi yote yamezuka baada ya masahaba radhiallahu anhum, mengine yamewadiriki masahaba wakiwa hai, wakawa wanashangaa.
Haya pia yamezuka. Makadaria mathalan, wale wenye kupinga qadar wamezuka masahaba wakiwa hai. Makhawari wamezuka mbele ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makhawari wamezuka mbele ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makhawari ndio waliingia maibadhi. Maibadhi ni makhawari. Wanaingia maibadhi huo na wengineo katika makhawari. Masururia wote ni katika makhawari. Maikhwan almuslimun wote ni katika makhawari. Yamezuka baada huko mbeleni. Lakini Uislamu aliokuwa nao Mtume sallama ni yule aliyowachia masahaba wao, ambayo Allah amesema ameuridhia, na akatumia tamko za khitab mukhatabin. Huo ndio Uislamu ndio tushikamane nao. Na kwenye kushikamana nao kuna radhi za Allah, utaridhiwa wewe, utaingia peponi wewe. Na haya maneno haya ndivyo walivyoelezea ahlul ilm rahimahumullah. Kuna maneno Ibn Qayyim rahimahullah marefu. Kuna maneno Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala marefu, lakini nimeacha. Na kufuata njia ya wema waliotangulia. Tukisema wema waliotangulia, wa kwanza wanaoingia hapo ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia yao, Uislamu wao kwanza wanaoingia ni wao. Kwa nini tunafuata? Kwa sababu ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha jambo hilo. Shikamaneni na njia hawa. Shikamaneni na njia ya hawa. Mtume sallam anasema hadithi maarufu ya Al-Irbad radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ametaja Imam Ahmad na Abu Dawud na wengineo. Mtume sallama, Al-Irbad anasimulia, anasema alitupa mawaidha Mtume sallama siku moja baada ya salatul fajr, mawaidha makali sana marefu. Mawaidha hayo wajilat minha alqulub, nyoyo zikaogopa. Yani masahaba wanasema tukaogopa, tukaogopa kweli kweli. Wadharafat minha aluyun, macho yakabubujika machozi. Masahaba hao, ilikuwa ni baada ya salatul fajr. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'i, kana kwamba haya ni mawaidha ya kuaga. Mbona kama unatuaga ya Rasulullah? Na nyinyi mnafahamu mtu anapoaga amalizi, anaongea kweli kweli, anatoa kila anachokiona hichi ni cha muhimu atasema, ndio? Yani mtu anapoaga kitu kinahusia, mtu anaeleza kila anachoona hichi ni cha muhimu sana atasema. Kwa Mtume salama alizungumza mawaidha marefu. Kama mbona kama unatuaga ya Rasul, fa ausina, tuusie basi kama unatuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataa kusema siwaagi, bali alithibitisha akasema, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah, na kuhusieni kumcha Allah. Jambo la kwanza. La pili, wasam'i wat-ta'a, na kuhusieni kuwa wasikivu na kuwa watiifu. Kwa nani? Viongozi, ulatul umur, wasikilizeni na muwatii. Kisha akasema wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakuwa amiri juu yenu abidun, mtumwa. Asili mtumwa hatawali, haiwezekani mtumwa kutawala, sio? Ndivyo ilivyo katika sheria, mtumwa hatawali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema hata kama atakuwa amiri juu yenu mtumwa. Maana yake nini? Katika fiqh ya hadithi hii, endapo atatawala asiyestahili katika sheria, kwenye sheria huyu ni haramu kutawala, akatawala, tumesema as-samu wa taa. Ndio maana ya hadithi hii ya Al-Irbad radhiyallahu anhu. Kwa hakuna vichochoro vya makhawariji Mtume salama miziba vyote. Kwanza huyu astahiki huyu kwa kiongozi, ni kweli, kama ambavyo mtumwa astahiki kwa kiongozi. Mtume kasemaje? As-sam'u wa ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abidun. Tena katika baadhi ya riwaya abidun habashiyun, mtumwa wa Habash mweusi. Maki Waarabu asili wana taasubi fulani na Uarabu. Sasa wakaambiwa hata kama akiwatawala nyinyi mtumwa mweusi wa kutoka Habash, msikieni na mumtii, msimkhalifu. Kisha Mtume sallam akasema fa inna man ya'ish minkum, hakika atakayoishi muda mrefu katika nyinyi, ina maana yeye atakufa, hatoishi muda mrefu. Maneno haya maana yake Mtume sallam hatoishi muda mrefu.
Fa inna man ya'ish minkum, hakika mwenye kuishi miongoni mwenu umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Mtume alibashiri ikhtilafu. Ina maana wakati anazungumza maneno haya hapakuwa na ikhtilafu, hapakuwa na ikhtilafu wakati anazungumza maneno haya. Na ile aya ya suratul Maida ilishuka, hapakuwa na ikhtilafu, hapakuwa na ikhtilafu. Ikhtilafu zitakuja huko mbele, na ni kweli zilikuja. Tunajifunza nini kwenye maneno haya? Tunajifunza Waislamu umoja wa kweli ambao inatakikana Waislamu tulinganiane, jamani, tuwe wamoja, tuwe wamoja, wa'tasimu bihablillah, si ndio? Umoja wa kweli ni kwenye ule Uislamu waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukikhalifu Uislamu huo, wallahi tutakuwa tumefarikiana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kisha Mtume akasema tiba ni nini sasa ya ikhtilafu hizo? Fa alaykum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu, sunna za makhalifa wangu waongofu, al-mahdiyin, walioongoka. Ukiangalia hadithi hii al-Irbad radhiyallahu anhu na ile aya suratu Nisa, kuna kitu ambacho ni muhimu sana Muislamu akazingatia. Kiangalia matamko ya aya za Qur'an, alafu kiangalia Mtume swalla sallam, kuna kitu amekitaja muhimu sana. Ukiangalia kwenye suratu Nisa, Allah anasemaje? Wa man yushaqiqir rasul, mwenye kumpinga mtume. Maana yake mwenye kumpinga mtume ni kupinga sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa zama hizi ni nani mwenye kumpinga mtume? Yule anayepinga sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio? Sio kumpinga mtume peke yake. Wayattabi ghaira sabili min ba'di ma tabayyana lahu huda wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Allah akasema tutamuelekeza huko huko na tutamtupa motoni. Hadithi ya Ibadhi, mtume anasemaje? Fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin. Hawa alkhulafai ar-rashidun ndo wale sabilul mu'minin iliyotajwa katika suratu An-Nisa. Wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Kisha Mtume sallama akasema tamassaku biha wa'adhu 'alayha bin nawajib, shikamaneni nazo na zing'ang'anieni kwa meno ya magego. Tamassaku biha, shikamaneni nazo, wa'adhu 'alayha bin nawajib, zing'ang'anieni kwa meno ya magego. Kisha Mtume sallama akatabiri baadaye atakuja mambo yatazuka huko. Anasema wa iyyakum wa muhdathatil umuri, jihadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalal, kila linalozushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo Mtume sallama anaturudisha tushikamane na mwenendo wake na mwenendo wa makhalifa wake waongofu. Makhalifa wake waongofu kina nani? Ni masahaba wa Mtume sallam. Wa kwanza wao ni Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali bin Abi Talib. Hao ni khulafa'ur rashidun. Ukiona mtu anawakataa hawa, si Muislamu huyo. Mtu anawakataa hawa, amkataa Abu Bakar, amkataa Umar, wengine wanawalani Mashia Rafidha, wanawalani hawa, wanakuwa kufurisha. Hao si Waislamu aslan, si Waislamu. Haiwezekani Muislamu kamlani Abu Bakar radhiallahu anhu, haiwezekani, hakuna jambo hilo. Kwa hiyo nitakana tushikamane na njia zao, ndio yale yale. Mmeona mafungamano baina ya ayati na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote tunahimizwa kushikamana na Uislamu. Uislamu ni nini? Ni Qur'ani na Sunna, si ndio? Qur'ani na Sunna. Sasa kila mtu anadai anashikamana na Qur'ani na Sunna. Uislamu upi? Waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.